Wako wachungaji walikuwa wanatembea vizuri katika Kristo. Alipokutana na mafungo ya 10 tu akafunga breki. Baada ya kukua kiroho akaanza kuuza kitambi. Baada ya kukua kiroho akaanza kupoa, akapaki. Pengine Mungu alitaka aende mbali kuliko alipo, amebaki amekwama. Hiyo ni hasara. Jiangalie kazi yako, maisha yako, elimu yako, uko busy na manotes. Je, Yesu umemweka wapi? Uko busy na kazi, Yesu umemweka wapi? Ndio anazungumza lazima kukua. Kwa hiyo kuna watu toka aliamini, anajua herufi ya kwanza Roho Mtakatifu, hajui kujazwa. Ukiona huna njaa ya kwenda magotini, wewe hujawa Mkristo bado.
Kweli. Amina Bwana.
Ukiona huna njaa ya kusoma neno, hujawa Mkristo bado.
Kweli. Amina.
Ukiona huna njaa ya kushuhudia, hujawa Mkristo bado.
Kweli.
Yule mama kahaba alipokutana na Yesu Kristo aligeuza Samaria nzima ilimsikia Yesu kupitia kahaba mmoja. Mama yule mwanamke wa Samaria aliwageuza wote. Alikuwa na wanaume watano na aliye naye sio mume wake. Baada ya kumsikia Yesu, mji mzima, maana kila aliye na Yesu Kristo anao ushuhuda, huwa watuliaje wenye Yesu. Wewe hata kazini kwako hukujui imani yako ni nini. Shuleni wajua unaamini imani gani? Chuoni wajua unaamini imani gani? Wewe una matatizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna namna kanisa linapotea. Lakini jambo ambalo mimi na wewe tunataka tufahamu, huu ndio ukweli. Bwana Yesu anakuja kulichukua kanisa, kanisa lisilo na doa wala waa. Yaani turuke juu tutue chini, tuishi tunavyotaka sisi. Bwana Yesu anakuja kulichukua kanisa lisilo na doa wala waa. Kwa hiyo mpendwa wa Mungu, usidumae ukajiona umefika. Tutaendelea na ujumbe wetu kwa neema ya Bwana Yesu Kristo. Tutaendelea na ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu, para ya 156. Anasema naye mtu wa kiroho ili akue anahitaji kitu cha kula. Hicho ni neno la Mungu.
Amina.
Hicho ni neno la Mungu. Mtu yoyote wa kiroho anaishi kwa neno la Mungu. Hasa kama huna nafasi ya kuweza kula neno, wewe utalijuaje neno? Anayejiangamiza ni wewe, sio mtu mwingine. Mtu wa kiroho chakula chake ni neno la Mungu. Ninaamini kila neno lake. Mungu ameandaa meza ambapo watakatifu wa Mungu wanalishwa. Anawaalika watu wake wote waliochaguliwa, njooni mle. Yeye anawalisha kwa maana anatupa haja zetu zote. Lo, ni raha kula pamoja na Yesu daima. Hiyo ni kweli. Naam Bwana, yeye ana neno. Kanisa lina neno. Kama kuna kitu Mungu aliliachia kanisa ni neno na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu aliye hai ambalo limejengwa katika mtu huyu mkamilifu mwenye maarifa ya Kristo. Ana imani ya Kristo, ana nguvu za Kristo, ana maarifa ya Kristo, ana kiasi cha Kristo, ana saburi ya Kristo, ana utauwa wa Kristo, ana upendano wa ndugu wa Kristo. Amejazwa na Roho Mtakatifu, anaishi kulingana na neno lote la Mungu. Huyo ndio mtu mkamilifu. Lakini huyu mtu mkamilifu anahitaji kula. Ili aweze kukua, huyu mtu anahitaji kula. Anakula nini? Chakula chake ni neno. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wengi wameshindwa kuelewa maagizo ya Mungu kupitia mitume na manabii wake ni nini. Ukisoma katika Efeso 2:20 nasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kama Efeso 2:20 nasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, basi katika mitume na manabii wanaagiza nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo sisi tunakuwa kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu. Lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo ili mtu wa Mungu aweze kutenda kila tendo jema, cha kwanza lazima atumie maandiko. Kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Sema hili hapa. Ukisema sasa mahubiri ya Nuhu yanafaa, yanafaa. Mahubiri ya Nuhu yalikuwa ni kuandaa ya kuingiza watu kwenye safina, na leo hii tunaingia kwenye safina. Safina yetu ni nini? Neno.
Amina.
Tunapoingia kwenye neno ndio safina yetu inayotupeleka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Unasema ujumbe wa Musa wa kutoka Misri kuingia katika nchi ya Kanaani unafaa leo? Unafaa. Sisi tunakutoka nyingine, tunatoka katika mifumo ya roho za uovu na mafundisho ya uongo, tunaingia katika Kristo. Hiyo na sisi tunakutoka yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila andiko linafaa. Anasema katika Warumi 15 mstari wa 4, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na kwa faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hiyo kila kilichoandikwa katika Biblia lengo lake ni kutufundisha mimi na wewe tuweze kwenda sawa sawa. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Kama unataka kuoa, angalia maandiko yanasemaje. Kama unataka kazi, angalia maandiko yanasemaje. Kama unataka kuwa mke mwema, angalia maandiko yanasemaje. Kama unataka kuwa mume mwema, angalia maandiko yanasemaje. Kama unataka kusoma, angalia maandiko yanasemaje. Chochote unachotaka kufanya, kama unataka biashara, angalia maandiko yanasemaje. Kwa hiyo chochote mtu duniani anachotaka kufanya lazima afanye kulingana na maandiko.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema katika Mithali 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao mwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana uongo. Kwa hiyo kumbe, bahati nzuri, neno la Mungu hamna mtu anayeruhusiwa kuongeza wala kupunguza. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu hakuna anayeruhusiwa kuongeza wala kupunguza. Tena kusoma katika Ufunuo 22:18. Wanasema namshuhudia kila mtu andika, namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki Biblia. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo yeyote atakayeongeza anaenda kuongezewa mapigo. Wale wa Krismasi wameongeza, wale wa majivu wameongeza, wale wa liturujia wameongeza, wale wa katekisimo wameongeza, yaani walioongeza wote wanaenda kuongezea mapigo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mto wa uzima. Yeyote atakayepunguza sehemu yake inaondolewa. Kwa hiyo neno linatakiwa kulishika kama lilivyo. Wewe ndio mpango mkamilifu wa Mungu, kulishika neno kama lilivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema katika Warumi 3:4, God forbid, yeah. Mungu na apishie mbali. Let God be true, Mungu ndio awe kweli, but every man a liar, na kila mtu ni mwongo. Mungu ndio awe kweli. Hapo ameandika Mungu awe amini. Mimi sijui amini nini. Ile mimi najua let God be true, Mungu ndio awe mkweli. Kila kiumbe mwingine ni muongo. Kwa hiyo nataka nikwambie, chochote unachofanya fanya kulingana na Biblia, ndio ukweli. Mungu awe kweli, kila mtu mwingine ni mwongo. Kwa hiyo mtu yote akikwambia kitu ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia anakudanganya.
Na akikufafanulia Biblia anakudanganya. Biblia iko inavyosema. Nafasiri ya Biblia ni kutimia kwa maagizo. Bikira atachukua mimba, akishachukua ndio imetimia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wengi leo wamechukuliwa na mafundisho ya wajanja. Agano Jipya imeandikwa katika Efeso 2:20, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hakuna mtume aliwaambia watu watumie chumvi. Hakuna mtume aliwaambia watu wachote udongo. Hakuna mtume aliwaambia watu wachukue fruto. Haya mafundisho yanayopita ambayo ni kinyume na Agano Jipya, haya mafundisho ni ya uongo. Kila mtu awe mwongo, bali Mungu pekee yake ukweli. Ukweli pekee tunaopata katika Biblia. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao mwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana mwongo. Sasa katika Wakolosai 2 mstari wa 8 anasema, beware lest any man spoil you through philosophy. Angalia mtu yoyote asiwaharibu kwa philosophy. Philosophy inapatikana wapi? Seminari. Philosophy inapatikana wapi? Chuo cha Biblia. Kwa hiyo kuwa makini sana na wasomi wa Biblia. Kama kuna watu wa kuwa makini, wasomi wa Biblia. Maandiko yanasema beware lest any man spoil you through philosophy. Kumbe kupitia philosophy watu wanaweza kukuharibu.
Kweli.
Kupitia hizi filosofia, theolojia, watu wanaweza kukuharibu.
Kweli.
Biblia haina theolojia. Watu kudanganya theolojia ni elimu ya Mungu. Hakuna mahali Mungu aliwatuma watu wakasome. Petro alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Ndio maana akasema hawa watu wasio na elimu wamewezaje kufanya miujiza hii? Wakasema sio sisi, ni yule Yesu tuliyokuwa naye. Kama Yesu aliweka watu wasio na elimu, nani amewatuma watu leo wakasomee? Ni jambo la kujiuliza. Mtu anaweza akaenda chuoni akiamini Biblia, anarudi haiamini. Anasema sio kila andiko limevuviwa, sehemu nyingine imevuviwa, sehemu nyingine haijavuviwa. Biblia nzima imevuviwa. Maana Biblia ni neno la Mungu. Hakuna Mungu ana sehemu dhaifu. Mungu kila sehemu yake ni sehemu yenye nguvu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtoto asifanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho. Anasema and vain deceit, akaona uongo mtupu, after the tradition of men. Mtu yoyote anayefundisha maagizo ya wanadamu, kupaka majivu maagizo ya wanadamu, hakuna kwenye Biblia. Hizi ni desturi za wengine, sio za kimaandiko. Krismasi sio Pasaka. Pasaka ilikuwa ni sherehe ya Wayahudi kuadhimisha, inaitwa Pasaka kutokana na neno Passover. Passover kutoka wapi? Kutoka Misri kuingia nchi ya ahadi. Hata Yesu mwenyewe alikula Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Leo sasa Pasaka kufufuka kwa Yesu, wanaandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema after the tradition of men, after the rudiment of the world, and not after Christ. Watu wasije wakaingiza katika makosa kupitia mapokeo na tamaduni za kidunia na mafundisho ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kristo ni neno. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ukitaka kumjua Mungu katika mwili unampata kupitia Kristo. Kristo alikuwa ni nani? Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu ndani ya mwili uliozaliwa na Mariamu. Ndio maana Kristo ni utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maagizo ya Yesu anasema katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, lihubiri neno.
Amina.
Agizo Yesu, kila kanisa lihubiri neno.
Amina.
Sio story wala siasa. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karibia makanisa yote yanatakiwa yakaribie dhambi, Agizo la kila kanisa lihubiri neno. Lihubiri neno. Ndio agizo la Yesu kwa watu wake katika kizazi hiki, ni